Story yako kuna maoni ya tofauti, pande tofauti, wengine wamekubali, wengine wanasema haiwezekani.
Lakini siamini kama kwa mimi ilivyonikuta, ni siamini kama ni kitu ambacho kinahitaji maoni kwamba mtu aseme nimekubali nimekataa, kwa sababu siamini hata kama kina, yani naamini kikubwa kinachoweza kusaidia ni jamaa amerudi yuko salama pamoja na wengine wote.
Kuna post aliposti Nay wa Mitego ilikuwa kama anasema yani mshikaji hata wewe umekubali si kama kupewa mkwanja, yani kama wengi walijumuisha kama inakudis wewe.
Story itakuwa ndefu tu, lakini sio Nay tu, niliona vitu vingi. Mimi sikuwa na simu kipindi hicho, sikutaka kabisa kuingia kwenye mitandao, lakini walikuwa wananionyesha. Waliamini hivyo. Wapo watu waliamini kwamba sisi tumepewa hela, ninaambiwa wapo watangazaji wakubwa mipaka kesho kutwa. Tukaingia kwenye misunderstanding kwa sababu wamejichora tu tattoo hajaumia. Wakati mimi mwenyewe ndo nimefeel ile pain iliyokuwepo kule. Kwa hiyo nikaona ni propaganda ambayo nao zinaenezwa kututengenezea mazingira, si kwamba jamaa wametafuta kiki, wamejiteka wenyewe au ili watengeneze show, sijui watoe nyimbo na vitu kama hivyo. Tarudi kule kule. Ndo kama hizi ninazosema kwamba wewe Millard utaenda kuogelea swimming, utakuwa unazama kweli, tutasema unatafuta kiki, sitawasha simu zetu tukupige picha mpaka utakuja utakufa. Au Jumatano ile usiku waliopata habari wangeanza hata kupost, kushare habari zingefika mbali mapema. Ingeweza pia kusaidia hata tusichukue siku nyingi. Watu wameanza kuteka action siku ya Alhamisi jioni, Ijumaa asubuhi kwa ukubwa. Hapo ndo mtu anaona mbona kama issue iko serious. Kwa hiyo hata ya Nay nilionyeshwa ya wengine ili disappoint kwa sababu nawaona washikaji wako so negative. Kwa sababu mimi utanifanya sasa hata niseme kitu, hata Nay alipopata tatizo lake, Nay alikamatwa kama a week before. Mimi watu wengi sana wananiambia bwana mshikaji kachukua hela, mnahangaika kumposti, mnajiliza, mnatoka machozi bure, maneno anawazunguka, tukachukua hela. I'm not negative. Mimi nikasema nikaamini mpaka kesho kwamba ili tukio limemkuta Nay. Hamna hela, hamna nini. Lakini sasa kuna mwingine anaona so negative. Mimi kuna mshikaji alinifuata pale pale kwa mada, tuko Kijitonyama, akaniambia unaona, unakumbuka story ya Suge Knight na Tupac, kwamba Suge na Sadikiwa alimuua Tupac. Mada akachukua mchele kutoka kwa wana ili kukutengenezea mazingira wewe utekwe uteswe. Mada ana mchele, bosi wako CEO. Ndio maana Mada aliwasha gari alivyoondoka dakika 5 washikaji wakavamia studio, yeye akawa yupo. Alafu sasa baada ya muda Mada akapata bugana lake, akapata hela yake, naona Mada ana renovate nyumba, ana renovate studio, ana pimp gari yake. Mimi kama nafikiri negative nitamwamshia tu Mada, kweli wewe ulitekwa ndio maana umepata hela sasa hivi. Sipo hivyo. Mimi naamini tukio limetokea kweli, hata Mada husiki, lakini nikiamua kusikiliza stories za kila mtu anachosema, mimi niliambia hata mtu wa karibu kwamba mwanangu huyo jamaa anahusika, stay away with him. Sasa nitakataa washikaji wangapi? Namwachia tu Mungu.
Ne uliona naye au uliongea naye?
Naye alikuja kutuona hotelini siku ya kwanza tulipotoka Mwananyamala hospitali. Tulipokaa hotelini tuliongea naye na walikuja washikaji wengi kuniona, wakaondoka wote na mimi nikamwambia naomba niende nikalale. Naondoka ndo Nay akaja. Kwa hiyo tukapiga story mbili tatu, pole mshikaji, pole mshikaji, pole mshikaji na nini. Nikamwambia bwana thanks mwanangu. Nay, unajua Nay partners, Roma, Nay, Kala Jeremiah, washikaji. Kila mtu ana madhaifu yake, lakini washikaji. Kwa hiyo baada ya pale Nay hakurudi tena. Sikumuona tena. Lakini baadaye pia nikamwambia bwana Nay anakiwasha sana huko Insta. Sasa Nay mimi sinamchukuliaga tu, Nay mimi najuaga tu muamshaji, yani sishtuki. Kuanzia kwenye nyimbo zake akidisi, Nay akiongea kitu kwangu mimi nashukulia tu poa. Anaweza hata nikampigia simu, wewe dogo acha hizo mambo zako. Hizi issue ziko serious, kuwa makini na muziki wako, kuwa makini na maisha yako, kuwa makini na kila kitu unachofanya kwa sababu kinahusisha mambo hayo. Kama alikuwa ananitengenezea mazingira, alikuwa ananitia deal ya kufanya tangazo kama msanii. Anybody inaweza ikamkuta. Kwa hiyo si kuga negative. Namsamehe tu kwa sababu alikuwa labda anatafuta like nyingi.
Bwana. Sawa sawa. Anyway, kwa kumalizia hivyo vitu vya mwisho, Madee kama wife wako alimposti kwenye Instagram kwamba
Tunaviongelea vya utekaji sana tu.
tunamalizia. Nataka nijue kwa sababu mama wife wako alisema wewe na Madee ni marafiki sana, lakini Madee alionekana kama alitoa comment fulani hivi, mama akamind.
Hatuiongelee vingine vya msingi.
Ilikuwa ni pamoja na wewe ama kila mtu alikuwa na maoni tofauti juu ya Madee?
Kifupi tu bwana, limenifunza mengi litukio. Washikaji nini, unajua rafiki. Juzi nilikuwa naambia mshikaji, nikamwambia mwanangu, lakini nimejifunza vitu vingi, unajua hivi mimi ikitokea nimepata tatizo nikaumwa nikarudishwa home Tanga, hivi Wanyamwezi watakuja kweli Tanga kuniona? Ikiwa nimepata tatizo kubwa tu limetikisa East Africa nini, Kijitonyama tu Masaki, Mbezi, watu wameshindwa kuja kuniona, afu ni washikaji wa damu, washikaji hivi. Kinamna fulani mkikaa kama familia ile na wife nini, mnapiga mbili tatu kama mnapita, mbona fulani mwanao, mbona sijamuona hata akija. Sina shida ya tikiti maji au chungwa au juisi ndo uje. Unajua ukija tunaona kwamba tuko pamoja. Lakini tukio lenyewe limekaa watu kuwafanya waogope. Kuna wengine ukutana nao kwa mwanangu mimi nilikuwa naogopa.
Eti naogopa kukucheki. Mwingine Madee ndo hizo ananizingua mimi mwenyewe, eti nije nikucheki na mimi nitekwe. You see, kwa hiyo mimi ndo hivyo, siko negative, yani mimi nacheka na kila mtu. Nilikuwa na Stamina juzi, ameumwa, mimi nimeenda kumwangalia. Naambia ana malaria, nimeenda kumuona. Kwa hiyo nilivyoingia tu pale pale, yani bila hata salamu, kaambia mwanangu naona binadamu, yani unaumwa, mimi nimekuja kucheki. Sawa, lakini mimi niliumwa miaka na nili muda mrefu hata hujaja nini, anacheka. Kwa hiyo niko hivyo. So hata ile ya Madee, wife kama wife ana mind. Na sometimes pia ananiambia bwana, sio washikaji hao. Washikaji gani bwana kwenye shida hata aje kukuona. Kwa anachukiaga hata ile tukikutana nao washikaji tena mimi naendelea kucheka nao na bang nao, naambia nacheka nao lakini mimi siamini kama ni washikaji. Mbona wewe unakuwa uko nao bega kwa bega lakini wenyewe kwenye matatizo. Kwa nikisema ni hesabu namba za marafiki ati waliokuja kuniona.
Wanazidi wanafika 10.
Hamna, wachache sana. Sema
10 hawafiki. Watano.
afiki.
Hawafiki watano.
Afiki, lakini pia it's not so big deal bwana. Mimi sioni. Walipambana mwanangu. Mimi watu walipambana. Mimi ile kupambana tu nimetoka na maisha clip mtu kama Wakazi. Wakazi kasimama kidete kwenye mchongo, yani Mungu ambariki mtu kama Ngosha amejua vizuri. Baada ya kutoka wengine walidisappear, hawakuja, labda walikuwa busy. Lakini kuna watu walipambana. Washikaji zangu walikuja. Daina nilikuwa naye, Pamdi nimemwona, Snura ndo kabisa, yani analala na wife anaamka naye dadangu, Mungu ambariki sana. Naye kapambana sana Snura. Kalia machozi, yani ameniona amelia mpaka mimi akawa najisikia vibaya. Yani tume polisi Oysterbay kaja, tuko Mwananyamala kaibuka, hotelini kaja, nyumbani kaja. Unaona watu kama hao wengi wamekuja kuja maskani pale. Kala unajua kabisa best man wa harusi yetu. Hawezi kukosa mtu kama Kala. Nani mwingine alikuja? Wengi, sio wengi, naweza kama list imeisha hapo.
Okay.
Sio wengi sana kwa kweli. Sio wengi sana walokuja.
Umepata tangazo la kampuni ya simu baada ya hapo.
Ndio.
Unadhani imetokana na tukio lililotokea, labda jina lako limekuwa kwenye headline sana?
Swali zuri sana. Hamna bwana, shana mambo. Yalitokea kitambo, labda nilikuwa nakaza tu mkwanja hujafika. Mi toka 2012 huko napigiwa matangazo, lakini sasa kuna figa labda naitaka, you see. Halina maana hiyo. Tena hilo swali zuri sana. Ili tukio lilotokea lilikuwa lina sura mbili. Kuna sura ya maisha ya kawaida na jamii, lakini kuna sura ya kibiashara. Ukiona nasema tuache vyombo vya dola vifanye upelelezi na nini. Kuna vitu sitaki kuja kuviingiza kwa sababu mimi naangalia pia career yangu. Wananchi wanataka wasikie, lakini mimi nikija tu labda nikupe mfano tu wa nature hata muziki naoifanya, mimi napataga sana changamoto. Mimi naweza nipigaga hata dry ya miaka 3 sipati show. Unaimba madude ya siasa, sisi tutakupaje show wewe unakuja jukwani? Yani kama kuna kamkwala labda kanatoka somewhere, yani mtu anajishtukia, mtu ana kampuni yake kubwa anataka akutumie kwenye event zake, anaogopa. Na matatizo yanatokea, mimi ngoma zangu redioni hazichezwi. Mpaka mtu akamwambia badilisha content yako ibadilike, theme ya nyimbo zako. Imba kama mtu fulani. Kwa sasa mwisho wa siku sasa kama labda mimi nisiangalie tu biashara. Kwa hata ile tukio lilivyotokea, wadau wengi mimi wakanigwaya. Hata ukiwaita, mada alikuwa anasema bwana Roma na umo mmiliki wa radio, wadau mbalimbali wa makampuni ya simu, hao washikaji zetu tunaofanya biashara. Wengi wanagwaya. Na tukiuliza pia mtazamo wa kibiashara, nasema mwanangu, imekaa pabaya sana. Sasa hivi ukionekana unamsupport Roma, yani ukionekana nini, inaweza ikawa sio. Sasa mimi career yangu nitaendesha vipi? Nitafanyaje tena yale mashow ya kuamsha amsha? Ndio maana kuna vitu vingine tunaona tuachane navyo, maisha yaendelee ili tubaki katika njia sahihi na tuwe watu fulani ambao tufungamane na popote, na ni rahisi kumkaribisha mfanyabiashara yote. Mimi ni Roma, nimetengeneza brand yangu ya Roma miaka nenda rudi. Leo hii naweza nikaja nikalopoka kitu fulani, nikachafua, mimi nikawa rafiki wa wananchi, lakini nikawa adui wa wadau wakubwa wa muziki ambao ndo kila siku wananitengenezea mazingira niwepo katika ramani ya muziki. Na nikija kufeli yule mwananchi atanirudia na kusema Roma ushapotea, umefulia, umeelewa vizuri. Ndio maana najaribu kutengeneza hivi. Kwa hiyo ilivyokuja issue ya tulijaribu kuitengeneza sana. Baada ya kuiweka safi, tuko smart, hatufungamani na upande wote na tunapata support kubwa kutoka sehemu fulani, kutoka sehemu fulani. Kwa hata nao pia wakajiridhisha. Wakaangalia wakaona kufanya kazi na Roma haileti picha mbaya, Roma yuko sahihi. Lakini kuna ule muda unaweza kujidai nunda mbabe ukaongea vitu fulani, kuna mavitu ukaongea ni kitu kizuri, sometimes tunapenda, lakini waliotuzunguka nao wanaichukuliaje? Kwa hiyo ile ilitokea baada ya kujisafisha, na before pale tulishafanya ile nyingine kwa ilivyoenda waliipenda na wakasema tumependa Roma alichokifanya. Kwa tutatop up, kama tulimpa 30,000 basi pia tumpe 55,000 atufanyie tena hii hapa. Na kashindilia kweli, ili la tatu likija sasa na chaji dola.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.